Okay, tumekutana na Lulu Diva. By the way, uliona kuna post inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba Lulu Diva ana mtoto kamtelekeza kijijini. Tunaye kwenye exclusive, atazungumza atuambie kama ni kweli ama uongo. Lulu, mambo?
Poa poa.
Uko fresh eh?
Yeah, niko.
Kwanza umependeza sana, hongera sana bwana.
Asante sana.
Yaani kwa sababu ya baridi, mvua nini?
Yeah, kama kawaida.
Anyways, mimi maana umeziona hizi taarifa za kwamba umetelekeza mtoto.
Yeah, nimeona.
Za ukweli?
Hapana, sio kweli.
Huyo mtoto ambaye inasemekana anakuita dada kwa sababu amekaa muda mrefu bila wewe, yani bila kumuona mama yake, ndio maana akikuona anakuita dada. Zikoje?
Kwangu mwenyewe pia ni surprise kwa sababu mimi sina mtoto, na kama nikiwa na mtoto haina sababu ya mimi kuficha. Mtoto ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatupa kama zawadi, unaelewa? Na isitoshe kwa sasa hivi, kwa enzi za sasa hivi, mtu kuficha mtoto ni ushamba. Watu wanatoka na watoto wao, wanawavalisha, wanapendeza. Watoto pia wanapata wa ambassadors, unaelewa, katika makampuni tofauti. Inategemea mtoto wako unamweka vipi. Mimi mwenyewe natamani kuwa na mtoto lakini bado sijafikia. Yaani bado sina plani za kuwa na mtoto sasa hivi. Kwa hiyo nikiwa na mtoto lazima hivyo. Na sina mtoto ambaye ananiita dada, ambaye labda hata mtoto wa nani. No. Mimi nina mtoto ambaye ni mtoto dada yangu, nishamleaga, anaitwa Isnaisa, hata anakaa Zanzibar. Kuna mtoto wa mamangu mdogo pia alikuwa anakujaga kwangu na anakaa naye, baada ya muda anarudi zake kwao. Kwa hiyo sina sababu ya kuficha mtoto, sina sababu yoyote. Na watu nadhani tu wanajaribu ku create story, kuniwekea attention mbaya kwa watu, watu kuhisi labda mimi naficha mtoto wangu, mama ambaye sijali mtoto nini. No. Natamani kuja kuwa mama, natamani kuwa mama lakini bado sina mtoto. Nikiwa na mtoto everybody atajua kwamba Lulu ana mtoto nao. Lakini bado sijakuwa na mtoto. Tuko katika maisha ya kutafuta baba nini.
Okay, kwa nimeshataka kutafuta baba yule kakuacha au? Anyway, huyo mtoto ambaye anayekuita dada au mama, kati yao uliolea ni yupi sasa?
Amna, yani wote mimi wananiita dada. Mmoja ananiita dada kutokana kwamba ni mtoto wa mama mdogo kwa mama mkubwa. Mamangu mimi ni mkubwa, mama yake ni mdogo, kwa ananiita dada. Na mwingine ananiita of course ni dada.
Mama mdogo sijui dada, something like that. Ni mtoto nani yako?
Yeye ananiita dada. Alafu mtoto wa dadangu ananiita mama mdogo.
Okay.
Yes. Huyo mwingine ni wengi kwa sababu wadogo zangu wanaokujaga nyumbani kwangu ni wengi, au ambao natembeaga nao, natokaga nao, lakini for this time na kama miaka miwili hawajawahi kuja nyumbani kwangu. Ni muda mrefu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye anajaribu ku create hizo story tu ni mwenye anaeka hivyo. Kwa hiyo hata mimi na mtu wangu bado tunaendelea kupata experience za watoto wakipatikana tunawalea vipi, bado hatujafikia wakati.
Unatarajia kupata mtoto lini?
Bado sana. Labda kama miaka 5, 6, 7 inayokuja.
Mpenzi wako akusumbui labda sasa hivi tutafute mtoto?
Ana hata huo muda.
Kweli?
Tusha plan. Yeah. Unajua?
Lakini ni miaka 5 6 ndo mnaanza.
Yes.
Kwa nini muda mrefu sana mnakaa hivyo?
Kwa sababu nadhani pia tunahitaji kuwekea mazingira mazuri watoto na pia kuwafanya watoto pia tunaokuja kuwapata. Sio kwamba tumezaa tu kwa sababu tuna uwezo wa kuzaa. No. Ili kuwekea mazingira mazuri watoto na pia kuwajengea baadaye wawe nani, wawe wanafanya nini, wasipate tabu na kuwapa time yetu. Ukiangalia saa hizi mimi ndo nimeanza kukua. Muda mwingi nakuwa niko busy na kazi yangu. Kwa hiyo kazi yangu yenyewe inahitaji muda. Kwa hiyo nitashindwa kutofautisha muda wa kazi na muda wa kulea mtoto. Kwa hiyo nahitaji kupata mtoto kwa wakati sahihi.
Akushtuka ni hizo taarifa labda umetelekeza mtoto sema, hii ya kweli au vipi? Akushtushwa baada ya kuona.
Nilishtuka kidogo kwa sababu nikasema jamani, tena mtoto tena. Wametoka kusema kwamba Lulu kapokonywa vitu, leo kapokonywa, sasa saizi ametelekeza mtoto. Ilikuwa ni surprise, lakini ukiwa umeshafahamika, ukiwa ni msanii, kubaliana na chochote ambacho utakisikia. Cha msingi wewe ni kuongea ukweli ambao uko, yani uliokuwepo. Ukweli unamwekaga mtu sawa, unamweka mtu huru. Kwa hiyo ukweli wangu mimi ni huo, na sina mtoto. Natamani kuwa na mtoto, napenda. Na pia natamani kama vile nitakuwa nimefika, natamani sana kuwa na mtoto na bado siko tayari kuzaa. Nitaacha adopt mtoto, lakini bado muda wa kuzaa.
Wow. Safi sana. Kuna zile comment baada ya kusema nyumba yako ya milioni 100 na nini, comment nyingi sana sio yako na nini, zilikufikia?
Naona comments zilikuja nyumba milioni 100 kwa vyumba viwili, vitu kama hivyo. Lakini people they have to know kwamba mimi nyumba yangu kuna vyumba viwili ambavyo ni vya kulala, chumba kimoja ambacho ni cha kuwekea nguo zangu na viatu, yani kwa ajili tu ni closet kwa ajili ya nguo na viatu. Kuna dining, kuna sebule, kuna Yaani ina vidamshi damshi vingi. Alafu isitoshe usiulize tu nyumba milioni 100 vyumba viwili, uliza location baba, naishi Mbezi Beach yenyewe. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Anyways, haya mtoto yanavyotokea ya kupangishwa nyumba ya kufanyaje, unahisi ni drama ambazo zinakusaidia kimziki?
No. Unajua mimi nishasemaga mimi sipendagi dramas. Drama zenyewe zinanifuata. Kama hizo swala za mtoto sijui nini, mimi sijai kuongeaga. Sijui kusema kuhusu mwanaume wangu kuhusu nini. Ni wao wenyewe. Yaani wao wenyewe ndo wanaongea. Mimi mwisho siku wanakuja kunifuata kwa sababu mimi lazima niongee nijibu kutokana kwamba mashabiki zangu wanataka kujua, unaelewa?
Yeah, true.
Kwa hiyo na sina sehemu ambapo naweza nikaongea zaidi ya kwenye media. Kwa hiyo sijai kufuataga dramas. It's drama zenyewe zinaamua tu zenyewe kunifuatilia hivyo. Lakini mi sio mtu wa madramas.
Okay. Mimi nikushukuru kwa time yako.
Nashukuru na wewe pia kwa support yenu.
Asante.